Umemaikiwa? Karibia hapa Facebook. Kwa wale ambao mnanitizama. Leo ndio ile siku nimeleta Mercy Karimi back to the social media. Nilimpata pale Tao. Ndio huyu hapa amefurahia sana hapo, amini angeweza kuwa hivi. Huyu alikuwa amesaulika, alikuwa anakaa kwa street. Ndio huyu hapa nikimrescue. Acha niuonyeshe.
Nairo wameamuka na ile kamundomo na piganga. Ni Nairo tupige kale kamundomo tena.
Unajua ni nani?
Ni Nairo hapa Kempinski Hotel.
Nakumbuka hii siku ningekurescue.
Baba, hebu nione. Kai.
So ndio huyu hapa. Ndio Mercy.
Nairo wameamuka na ile kamundomo na piganga.
Amini ni yeye. Mercy.
Ni Nairo, ni Nairo. Shaitani mwenye ananisumbuanga si ni Nairo. Mwenye alinifanya hivi ni Nairo, hakuna mwingine.
Ni Nairo.
Modern Coast. Mi si mwendo wa simu, ni maisha, ni kama stroke, paralyzed.
Ulipata shock.
Ni Nairo.
So huyu mwanadada tumeanza safari yake.
Kwani tunasumbuananga na nani?
She's on medication.
Hiyo weka hiyo ustoa hapo. Weka hapo unikumbushane na save somewhere.
Unataka niweke hii nikukumbushange?
Oi.
Nimeisave. Acha nionyeshe. Huyu dada alikuwa anakaa kwa street pale Tao. Ile base yako inaitwaje?
Sema River Road.
River Road,
Kampala, usema Kampala, Kampala, nyuma ya Kampala.
Kampala. So she's still under treatment hata vile mnamuona. She's undergoing medication na kweli ilikuwa ni uchungu sana, alikuwa amemwagiwa sanitizer kwa macho.
Hey, yeah. Yeah.
Macho yake ilikuwa hali mbaya.
Very good.
Wacha nionyeshe. Ndio hiyo hapa na macho yake ndio hiyo.
Kumbambuka na sanitizer.
Ndio alimwagiwa sanitizer akienda kuomba chakula kwenye hoteli. Mbona umwagie maskini ambayo kwa street sanitizer? Niliweza kumrescue dada, nikaanza na yeye safari. Ndugu alinirequest hapo ni mrescue, kisha akipona, jamii yake, familia yake, kama mnamtizama, ndugu zake, tafadhali njoo mtembelee kwa rehab ili iweze kumsaidia kwa kuheal. She is still undergoing treatment at the rehab. Ndio huyu hapa. Na pia naomba Wakenya mnaonitizama, huyu mama ama huyu dada, ulikuwa na watoto wangapi Mercy?
Kuna watoto wanne matwins.
Watoto wanne ma twins. Wote ni twins wanne ama wawili wawili?
Wawili wawili.
Wawili wawili. Baba yao yuko?
Wayao nikueleze story yake.
So mnaona vile anapendeza. We want to restore her dignity. Ndio huyo urembo yake. Hebu nishike tutembee.
Hebu onyeshe.
Ndio hiyo. Ndio mrembo. She's healing. Unabanjuka? She's healing. She's undergoing treatment at Rabbit Rehabilitation Center for Addictions. Na ni mwanadada ambaye naomba Mungu aliye mbinguni, Mungu aliye mkuu aweze kushuka, aweze kumponya kabisa. Kama Mother Njoki. Mother Njoki ndio huyo hapa hapa, pum pum.
Hi guys.
Huyo alikuwa street family, huyo alikuwa mbaya zaidi, alipona.
Yeah. Zaidi.
Huyu ni Mother Njoki, na Mother Njoki ndiye anammentor sasa. Mother Njoki.
Na ni kwa sababu ya nani? Ya babange, ndio hivyo niko. Na nyi wananchi muweze kushika company, unaona kazi yenye anafanya ndio aweze kuinua watu wengi.
Unaona huyu sasa?
Hi guys.
Badilisha Mungu wangu.
Unataka kuambia nini Mercy watu?
Nawaambia Mungu anabadilisha.
Naomba ongea kwa sauti.
Badilisha Mungu wangu maisha yetu yawe.
Hata Mother Njoki alikuwa anasema, "Oh Jesus. Hallelujah."
Hallelujah.
Hata yeye alikuwa anaongea hivyo. Kumbe Mungu anakuanga na nyinyi.
Yeah.
Ni Mungu.
Ukiona unaita jina la Mungu, Mungu yuko na wewe.
Ni Mungu. Na wacha itwe Mungu, wasinde kuitwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Angalia hapa watu ukiwaongelesha kwa hii kamera.
Kwa majina naitwa Mercy, nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Ya, nimekombolewa. Damu ya Yesu Kristo itusamehe dhambi zetu za kila wakati. Ndio.
So saa hii unaendelea aje? Unakaa nje tena?
Niko poa. Sasa ni kazi sasa, hapo kwingine si nijitembeze na kufanya kazi.
Lakini saa hizi unaishi kwa street.
Maisha ikoaje kwa nyumba na street?
Maisha yako poa.
Ulikuwa unakaa na kina nani pale tao?
Huyu Nyawawa ndio best yangu.
Nani?
Nyawawa.
Nyawawa. Ule dem.
Anaitwa Nyawawa.
Nyako.
Utengeneze hivi.
Nyako Beatrice Nyawawa.
Na ulikuwa na boyfriend?
Boyfriend nilikwambia alishutiwa na makarao but tukumuona hata kwa mazishi tuliitisha.
Beno.
Wazazi wakasema wakuletewa hata maiti yake. Story ikafunikiwa ikafanywa corruption, Kenya corruption. Niko. Mimi nilijisindia tu watoto. But wazazi tunaongea.
Lakini watoto wako sawa?
Kwa poa.
Nitataka tutembee na wewe safari. Nitakusaidia hadi pale utakapopona kama Mother Njoki. Alafu tutafute nyumbani, tujue kwenu ni wapi, mahali umezaliwa huko Meru. Ndugu zetu wa Meru, hebu ongelesha Kimeru waambie uko wapi.
Mbu itu Kasarani witoka Sukari. Nate bure.
Nani alikuleta hapa?
Ni Mosiria.
Mosiria. Unataka kuambia nini Mosiria?
Mosiria na Mungu. Tenda vema nenda sa.
Zako.
Malipo ni hapa hapa. Mavuno yako utayavuna kulingana vile ulipa.
Duniani. Nilipanda.
Mimi nami nayavuna kulingana yale nilipanda. Ama vile nilipandia hawa. Tenda vema nenda zako. Utavuna kulingana ya vile.
Wakati nilimpata alikuwa mkali zaidi kwa sababu alikuwa hali mbaya. Angalia, alikuwa amemwagiwa sanitizer kwa macho. Ndio huyo hapa.
Ukanipata na kamuka.
Na alikuwa anachana mogoka, si mira.
Afadhali ungetoa kamuka uonyeshe watu vile nachananga, at least wanielewe.
Uone venye ulikuwa. Lakini sasa utaenda kuchana.
But ni vizuri.
Video huyu hapa, huyu mnaona huyu wa mafurumba, mafuru.
Ndio mimi, ndio mimi.
Ndio huyu hapa. Huyu hapa pia. Huyu ndio huyu.
Tunatoka mbali. Unaona tunatoka mbali. Angalia. Mimi mwenyewe au uliniona?
Huyu ndio huyu. Ndio huyu hapa, huyu nilimtoa kwa street pia.
Ndio mimi hapa.
Nataka muone video yake, ndio hii. Ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Yaani waamini huyu ni wewe?
Ndio mimi ama ni mimi? Ila Bwana akubariki sana kwa kutushikilia hivyo, umetushikilia
Akisema atakubariki.
Yaani huyu ni Mother Njoki.
mpaka ukakosa kwenda makazi zako.
Yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Ulikuwa unatushughulikia mpaka unajisahau ama
Mpaka
Sema
ulikuwa
wanajisahau lakini yenu.
atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Hebu huyo ameanza kuimba akishukuru Mungu. Hebu anza tena.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Takubariki, hakuna atakayezuia. Ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Mipango yake ya ajabu tena ina wawili, aliwapa Adamu na Hawa, maana yeye ndiye mwenye haki.
Ajabu.
Ye mwenye haki aliwapatia kweli, si unaona amenipa.
Hawa ni watu wangu. Unajua mimi ni patron wa mama.
na ndio huyu yametushikilia.
Wamama hawezi teseka Kenya hii nikiwa. Kina dada hawatateseka Kenya hii nikiwa. Watoto hawatateseka Kenya hii nikiwa. Na vulnerable members, Vulnerable group hawatateseka nikiwa. Vulnerable group ni boy child. Maboy child. So saa hii
Na Mungu akushikilie hivyo hivyo uweze kuinua wengi.
watu wangapi wako hapo Ken? Wape story ya huyo.
Wako 2.8, eh?
Kwa wale ambao mnanitizama 2.8, naomba mfanye screen recording na mshare hii video, inaweza inspire someone. Tafadhali chukua simu nyingine kama huwezi fanya screen recording, ushare na urekodi. Kuja champe. Masi.
Hujamaliziwa bado kuja.
Nataka niambie wa Kenya, I want people to appreciate you and support you and pray for you. So, nataka kuelezea story yako mahali tulitoana. Mimi nilikuwa nimeingia pale tao.
Kampala huko.
Ken, anza kuchukua hiyo
Ana clear space.
document.
Ana clear space.
Aha. Mko ready? Nyaka kwa wapi? Nyaka ameingia live. Uko ready?
Yes.
Yes, kwa wale mnanitizama leo usiku, fanya screen recording. Kama unatumia iPhone kama yangu, unaingia hapo chini una record screen na unyamaze na upatie mtu ama ufanye screen recording na simu nyingine. Huyu anaitwa Mercy Karimi. Nilimpata pale Casino, ile hospitali ya Casino hapo kwa downtown Kampala hapo.
Kampala.
Na mimi sikuwa namjua. Nilienda kuangaliwa macho, nilikuwa na macho ilikuwa na discharge. Nikiwa nimeenda pale, na pia kulikuwa na complaint nilipokea kutoka kwa one of our facilities iko pale chini. Nikasema niingie kasino ndio niende kuonekana kwa daktari na pia niende Mbagathi. Kisha nikapigiwa simu, nikaambiwa, yani si kupigiwa simu. Kisha nikaambiwa na wananchi, Mosiria vile ulisaidia Champe ambaye ndio huyu anaitwa Mother Njoki ambaye alikuwa kwa street, saidia huyu pia.
Ndio mimi hapa.
So nikaenda pale, alikuwa mkali, alikuwa amekula viti yake. Ndio huyu hapa.
Amesema
Alikuwa amechonga. Ndio huyu.
Nairo wameamuka na ile kamundomo napiganga. Ni Nairo tupige kwanza kamundomo tena. Ni Nairo hapa tu, hapa Kempinski Hotel.
Huyu hawezi tupanga. Nataka wanaume wawili watatoka side nyingine, wawili hapa. Sasa nataka tushike mweke ndani. Yeah. Weka hiyo huko ndani.
Siku nyingi sana.
Siku nyingi mmenitafuta.
Mosiria akasema
Leo ndio siku ya Mungu.
venye nakuambia
Leo ndio siku ya Mungu nimefika.
Mungu
Leo ikiwa ni tarehe 11. Leo ni 12. Yes, leo ikiwa tarehe 12 mwezi wa 6.
Na leo ni tarehe 12.
Nimepatana huyu dada kupitia kwa wananchi ambao wamesema kuna mwanadada anahitaji asaidiwe.
So ni miezi 2.
Wanamuita Mware. Anaitwa Mware? Masi. Unaitwa nani? Masi nani?
Mas
Masi nani jina ya pili?
Karemi.
Karemi, nyumbani ni wapi?
Meru Town.
Meru. So huyu ni Masi Karimi kutoka Meru. Mimi sikuwa namjua. Lakini kwa sababu huu mwezi sija rescue mtu yeyote, na fungu la 10 ile ninasema yangu iendi kanisa inaenda kwa hawa watu, nimeletwa kwa huyu na ni Mungu amepanga. Na hii si PR, hawa ni wananchi. Unaweza onyesha hiyo video wananchi. Hawa ni wananchi. Wananchi ndio wameni reach out, wameniambia ni rescue huyu dada, nimfanyie vile tulifanyia Mother Njoki. Na leo nilikuwa nataka kuenda Mbagathi, niko na shida ya macho allergy, na yeye pia ako na shida ya macho. So ni Mungu ametuleta, is a coincidence. Na pia nilikuwa nipeleke Mother Njoki afanyiwe family planning ili asipate mtoto tena, tuanze kulea mtoto na yeye mwenyewe ni kama mtoto, na ako na watoto wawili. So Karimi, uko na watoto?
Watoto wako nyumbani.
Uko na watoto wangapi?
Watoto mapacha wanne
Watoto mapacha wanne. Wako wapi sasa hii?
nyumbani kwa nyanya yao.
Nyumbani kwa nyanya yako. Saa leo nataka nikurescue. Tunataka tuanze hii safari ya Karimi.
Zima hiyo kelele.
Na nataka enda angaliwe macho kwanza, apewe dawa ya macho. Na ni uchungu sana mama kama huyu anaenda kuomba chakula mahali anapita na mwagia yeye sanitizer kwa macho, kwa sababu hii ni sanitizer imeumiza yeye macho. Huyu mama anateseka, analala hapa nje, anaumia.
Ile ya maji.
Umeishi kwa street miaka ngapi?
Tangu COVID-19 ingie Nairobi ifungwe, si ndio tulikuwa tumetolewa wakati ya Ruto wa kura, line ikachukuliwa akapatiwa.
So
Oh, tangu
nimeweka video yake kwa wall. Nimeweka video yake kwa wall yangu hapo, wale wenye mtataka kuwatch mtaiwatch hapo. But nimemrescue dada, tunaendelea na matibabu. Leo ni mwezi wa pili, nimesema ni wa brief, watu waseme kwamba nilimficha wapi. Ako Rabbit. Tuingie hivi ndani ndio watu wajue kwamba tuko Rabbit Rehabilitation Center for Addiction.
Na bado wako wenye wako na ugonjwa hapa, tuwalete hapa.
Karimi wangu. Leo Karimi, mnaona ni American High. Msichana ni American High.
Black America, Black White America.
Black America.
Akina Miriam Makeba.
Oh, kina Miriam?
Makeba, si
Hebu waambie.
kusema hivi.
Wewe huyu White America, Black American Height, American Height. Mercy Karimi Mumeru kutoka pale mlima ya Laikipia?
Laikipia. Timango zizi Laikipia kwa mlima ya Mount
Oh, Laikipia kwa mlima, lakini wewe unakaa pale Mount Kenya. Sema Aleki.
Kenya freezing.
Mzuri sana Alex. Uko fiti? Sasa kaka. So, hapa tulimleta Rapid Rehabilitation Center, anaendelea kutibiwa. Na kama uko na ndugu na dada yako ambaye ako na shida ya addiction, namba ndio hii. Wacha wakuje hivi hata pia tu support Rapid kidogo. Namba ya Rapid ndio hii ni 07 06 734 928, 07 06 934, yani 734 928, 07 06 734 928. Hii ni Rapid Rehabilitation Center for Addiction, mahali tulimleta. Njoo hapo mtu wangu. Mrembo.
Niambie.
Una feel aje? At least huteseki. Au nyeshewi, au lali nje, au amshwi na makarau usiku.
Especially makarao sasa.
Asante.
Sasa maisha iko aje? Wewe unaonaje?
Hii niko poa. Nipanga pange tu nikiwa hapa.
Tutakusaidia hata Mother Njoki.
Nifungue kakazi nifanye.
Nilikuanga kama yeye na mimi ndio huyu, niko na mpaka kazi. Haya, nawaelimiza wote wenye wanateseka hapo nje, wanainuliwa ni Mosiria.
Ni kweli anasema alikuwa kama huyu, ndio hii picha yake.
Jaribu.
Ndio picha kando before and after.
Mimi hata nilikuwa mbaya sana.
Ndio picha yake ya before and after. Before and after. Acha niweke. Ndio hiyo before and after. Acha nione kama kuna video. Nione kama kuna video.
Iko haiwezi kosa baba hapo.
Ndio video yake akiwa hiyo time.
Kwanza nikiamka kwanza.
Hii ni ile ya kamena hapa na huyu ni Martha Njoki.
Nikiamka nilikuanga mbaya sana.
Lakini ndio huyu sasa.
Na ndio mimi sasa.
Huyu Martha Njoki ndio huyu hapa.
Yeah.
Hebu nione picha.
Ndio hii.
Hawa wanaomba request. Wanaomba request mwana rafiki zake Unajiita nani?
Nani? Anajiita aje?
Ndio.
Oh, Nyasubanisi.
Hadi Nyasuba.
Tabia ukajifanya mjanja.
Walisema Nyako. Nyasubanisi ndio hii accept.
Nyako.
Nani?
Accept.
Nira biro cha.
Ishakuja.
Martha Njoki ndio huyu.
Yeye alikuanga anakuunda kitu.
Wewe nilikwambia.
Erokamano.
Martha Njoki ndio huyu.
Oh, wakaona chief.
Mute nini yao. Wakitaka kuongea watafungua kamera.
Hapa chini. Ah, wacha waweke tu.
Mute.
Wafungue.
Ushafungua.
Washa microphone.
Ushafungulia chief.
Habari yenu? Ni aje?
Mzuri.
Mnaona aje mrembo wenu tunaendelea na safari?
Poa. Namuona.
Ndio huyo hapa.
Kwani aje?
Masi.
Niambie.
Mambo.
Poa.
Unaona aje mtu wenu? Hebu tuambie.
Sikia kweli.
Masi. Masi.
Tuambie jambo.
Hawasikii.
Ni kilabu hii.
Ni aje?
Tuongee mambo mware.
Ni poa poa, niambie nyako.
Kai. Ni kilabu hii.
Eh?
Poa.
Haya.
Uko fiti?
Si ukam.
Unashtuka. Unashtuka na hiyo ndio hiyo
Umepona ma.
Anaendelea na treatment.
Hiyo ndio lugha ya huko.
Kam.
Anaendelea na matibabu.
Niambie kam.
Ongea, ongea mware.
Niambie Nyawawa. Nyawawa mambo.
Oh, hiyo ni poa, Mungu ni mkubwa.
Beatrice Nyawawa.
Unatokea haijafika juu.
Beatrice Nyawawa.
Chief.
Huyu hebu ni mdro.
Kwa klabu yenye nilikuanga.
Mute tu mic yake.
Yes.
Yako.
Umefikisha followers zako?
Sasa
Kitambo sana.
Kuna vile tulienda tulichezewa akili ndio nikakuwa mwendawazimu.
Actually nilifikisha na siku 3.
Hebu wapinie namba hapo wenye wanataka kumsupport. Wapinie ile namba 0707 wenye wanataka kumsupport. If you want to support her, hata kama ni kumnunulia nguo, kumnunulia zawadi, because she'll be in the rehab for some time, and if you want to support her, number ni 0707 946 783, and if you want to appreciate what we are doing, ni 0707 946 783. Mother Njoki ako hapa pia. Mother Njoki, wewe unaona umekuwa wiki, wewe uko na confidence.
Niko fiti baba. Niko fiti baba. Soma tu hapo, usikuwe na haraka.
Huyo ndiye
Hao wawili wote nilitoa kwa street. Hebu songa hivi kidogo, sorry. Mrembo wangu. Hao wote wawili niliwatoa kwa street. Songa hivi. Na Ken unafaa kuwa katikati na Brayo hivi na ni zote mbili.
Ken kuwa
Na document. Wale ambao mnanitizama, tumeanza safari ya huyu dada, nilimchukua 2 months ago kwa street, mahali alikuwa analala, hali ilikuwa si hali. Nikionyesha video yake mnaweza lia machozi ama picha zake. Ndio mtoto mwenyewe alikuwa amemwagiwa sanitizer kwa macho. Alikuwa amemwagia sanitizer kwa macho, ilikuwa inatoa discharge, white discharge. Ndio huyo hapa. Alikuwa amemwagiwa sanitizer kwa macho na ilikuwa inatoa white discharge. Nilipomrescue, video yake ingine ndio hii. Nataka muangalie hapa. Ndio hii hapa.
Nairo wameamuka na ile kamundomo na piganga. Ni Nairo tupige kale kamundomo tena. Ni Nairo hapa tu. Hapa Kempinski Hotel.
Life imesonga
Huyu hawezi tupanga. Nataka wanaume wawili watakayo side nyingine, wawili hapa. Sasa nataka tushike mweke ndani. Yeah. Weka hiyo huko ndani. Siku nyingi sana. Siku nyingi mmenitafuta. Leo ndio siku ya Mungu. Leo ndio siku ya Mungu nimefika. Leo ikiwa ni tarehe 11. Leo ni 12. Yes, leo ikiwa tarehe 12 mwezi wa 6, nimepatana huyu dada kupitia kwa wananchi ambao wamesema kuna mwanadada anahitaji usaidizi.
So dada mwenyewe ndio huyu.
Na anaendelea treatment, she's undergoing treatment at Rabbit Rehabilitation Center for Addictions. Na believe na with the nyota yake Mungu atamwangazia nyota yake, na siku yako utaonekaniwa na utapona with time. Hata Mother Njoki alikuwa hivi. Huyu ni Mother Njoki.
Na yangu ilikuwa inaenda.
Pia alikuwa street family, yeye hata alikuwa worse, hata huyo at least.
Nilikuwa
Mother Njoki ndio amekonda hapa. Yaani onyesha video vile alikuwa.
Ya kwanza sasa hiyo nimenona nona hapo.
Alikuwa ile ya nini, sitapata hiyo video, ndio hii. Hebu nione meno yako.
Sasa meno. Walikuwa wanakataka kaende wapi?
So, huyu ni yule msichana wetu mwenye tulikuwa kwenye street. Ndio huyo hapa.
Na hiyo ingine ulipepeleka wapi baba?
Niambie.
Ile ingine ukiwa mbaya.
Hiyo ingine.
Wacha nitafute saa hii.
Sasa unaona hapo ulikuwa umeniosha, unanilipia pahali nilikuwa nakula.
Hapo ulikuwa tumekupiga panel beating.
Sasa hiyo ingine ndio once.
Umemalizana mimi?
bado.
Nilikuwa naonyesha masponsa wengine hapa, wakaniambia kazi yako ni fiti ikiwa ni mimi.
Dakika moja.
Walileta mwingine leo na jana bado kuliletwa mwingine, wakaniambia kazi yako ni fiti ikiwa ni mimi. Hata wao wanataka mwenzao wabadilike.
Ndio huyo Mother Njoki nilimpata akiwa kwa street amekaa hivi. Ndio huyo. Hapo ni wakati nilimpata kwa street kama amelala street.
Ni mimi huyo nikiamka
That's Mother Njoki. Simu iko na bundles kweli? Mbona kama imeanza? Acha niwatafutie video.
waonyesha Wakenya ndio wajue kazi yenye unafanya ni ya ukweli.
Niko live kidogo tu. Nitakupigia baadaye.
Kwa hivyo tunakuombea Mungu aendanishange na wewe kwa kazi yako.
Ndio huyo. Nitafute hiyo video.
Hiyo hiyo hiyo.
Yalikuwa anaacha makazi zake ndio akuje aniokote hapo.
Na ukweli akaniokolea kwa sababu ako na roho ya utu. Hata saa hii hajawahi kosa hiyo roho ya utu. Bado waraia wanasema kazi yake ni mzuri na bado aendelee hivyo. Sasa huko kwa barabara, kwa sababu ninatoka toka saa hii, nilikutana na mama mwingine ako na gari, kaniambia mtoto wa Mosiria, nikamwambia habari mzuri, akasimamisha gari, akaniuliza Rapid iko wapi, nikabidi nimwambilie mpaka hapa. Sasa hata leo amekuja akanipata hapa huyo mama, na akaleta mwenzake mtoto wake ndio abadilike. Na kwa hivyo tunakushukuru kwa kazi yako sana. Yeah.
Nataka nionyeshe video yako before.
Ware kuja.
Wale ambao mnanitizama leo. So Mware is still undergoing treatment. Wale ambao mnanitizama leo, wale ambao mna Mother Njoki. Nataka ile video yako ndio natafuta hapa ndio.
Nikiamka amka pale hivyo
So nikimaliza kwa sababu nataka niende shughuli zingine.
ukiniamsha ukaniuliza.
Au akina dada, huyu ni Mother Njoki already yeye ameheal.
Yeah.
She's not in drugs, she lives her life like any other Kenyan. Huyu ni Mware Mercy Karimi. Na yeye tutamsaidia siku moja atakuwa kama Mother Njoki. Na kama wazazi wake mnatizama, ndugu zake, marafiki zake, wale mnamjua nyumbani, reach out, namba iko hapo kwa profile, reach out please, we need to help her because the family wakimvisit is part of healing. Na najua siku moja hata yeye atajisimamia kama mama, arudi kwa watoto wake pale Meru, aenda akakae na watoto wake.
Usingizi.
Wakenya wale mnanitizama, si hawa tu nimesaidia. Nimesaidia Maddox pia ako hapa kwa hiyo hospitali hapa Rabid. Maddox anaendelea kutibiwa.
Obama bado
Nilitoa Obama, nilitoa ule msanii ambaye nilimleta na yeye hapa, na bado Triman, kuna ule Timothy, watu wengi nimetoa kwa street.
ni wengi, ni wengi.
Kuna ule mama Sangita. I have rescued many kids, many children. So wale mnaniita ati Mosiria wewe ni clout chaser. Kama hii ndio clout chasing, wacha niendelee, bora Mungu anaona.
Na kazi yako.
Hata chura moja nilitoa yeye huko, chura moja kuja hapa. Chura. Hata chura moja nilimrescue yeye, hakuwa mbaya, yeye alikuja kazi. Siku hizi ako kazi. Chura moja mpaka amekuwa boys. Chura moja.
I have not.
Alafu Ngetich, hebu ongea.
Chila chila.
Chief, chief. Mware akae.
Mware kaa hapa.
Niko fiti poa.
Ameanza kupata kizunguzungu.
Amevaa high heels. Chura moja ongea kitu, hata wewe nilikurescue ulikuwa unafanya kazi 2500, siku hizi wewe unalipwa kama bosi.
Yeah, saa ni kama nakaa kama boss.
Maisha iko aje?
Maisha iko fiti sana.
Unaoga, unakula, saa hizi umetoka shopping.
Nakula.
Chura moja.
Iko fiti sana.
Nilikuwa kwa radio ile yenu zile inaitwa aje ile radio yenu?
Beru.
Beirut. Wakaniambia chura moja aje ako aje? Mwambia chura moja siku hizi yeye si chura. Sasa hizi amekuwa chura ya mjini.
Chura 50.
Kuna video ukiwa huko nini kwa?
Iko fine, iko fine sana.
Hata walikuwa champe wa huko chura moja. Uko fit lakini.
Iko poa.
You are happy? Hebu salimia watu kwa Kikale.
I'm happy, I'm happy. Pamoja.
Salimia watu kwa Kikale.
Lianin kityo. Omi komi. Dana omi komi ane. Amera kama saja go sengo. Kama chitu.
Wewe unaongea nini? Unajua unaweza kuwa unatusema hao watu wananitesa hapa Nairobi. Unaishi vizuri?
Niko fine.
Unalala kitanda ya juu ama ya chini?
Nalala, najua hata nalala ya juu sana siku hizi.
Ya ghorofa. Na ulipi rent. Na unakula.
Nakula tena.
Na wewe ndio prefect.
Mimi niko prefect. Ama monitor.
Monitor. Girlfriend yako ako ushago.
Ako ushago.
Mama anaendelea aje?
Ako fit.
Anasema aje? Acha kutuma ulete salamu kwa Mosiria.
Unajua yeye hana simu hata.
Wewe nunulia yeye simu katururi 5,000 mtumie ya ushago na line.
Nataka ninunulie.
Ningekuwa naongea na yeye kila siku. Hii mwezi ikiingia mshahara yako, ununulie yeye nini?
Simu.
Huyu chura moja ni kijana ambaye ako very hard working, hata walinipea feedback yake, is doing good work, an amazing work.
Na tulimrescue pale chura moja alikuwa anakaa kwa kichaka anachunga ng'ombe, analipwa 2500 na hiyo pesa itoki yote. Chura moja. Sawa. Niliona message yako.
Ni uchungu sana.
Kabla niondoke unione.
Ni uchungu sana.
Kuona Mother Njoki na Mware wakiteseka.
Njoki. Wakiteseka na saa hii ndio sisi hapa. Ni furaha sana. Tunakupenda kwa maisha yenye umetuinua.
Nyinyi ni watu wangu.
Tunakutambua sana, bado uendelee hivyo hivyo. Mungu anakushika.
Mother Njoki wewe unaenda mbali.
Mungu anakushika mkono.
Watu hiyo tuende kuona watu hii lini?
Kesho siku yenye utakuwa ya saa tu.
Weekend. Saa tu. Swale. Saa tu tuende kuona watoto wa Mother Njoki.
Si ndio?
Waenda ona watoto wake.
Yeah.
At least afurahie watoto waone maadhi yao.
Nifurahia trees.
Uoni
Na bado nilisikia sasa ile namba ulipiganga?
Nilipiga, niliongea na
Sawa. Hiyo tafuatilia.
Sasa hiyo ni yetu.
So Mware sasa apelekwe ndani ya kule apumzike. Mware, tutakununulia nguo zingine.
Nitampeleka mimi
Haina shida.
Tutafanyia shopping, tutakusupport. Lazima utaenda mahali unataka kufika, utapona kabisa. Hii ni mwanzo tu. Umeona tumekupigia panel beating.
Niambie.
Hii ni mwanzo tu.
Ni mwanzo.
Mwanzo wa maneno.
Mwanzo wa maneno.
Mimi upiga ruku na ni ile tu baba ulikuwa unanibaia kwa sababu saa hii
Mwili ikikubali.
Unapiga luku.
napiganga ruku zenye nilikuwa nabaiwa ni baba. Ukiniona hata napiganga suit, napiganga high heel, natengenezwa na chape chukura.
Na ulikuwa street family, wewe ulikuwa champe. Wanaitwa aje chokora? Ulikuwa
Mimi sasa nilikuwanga mmoja wao, baba akaniokolea pale.
Maoza. Sema anaitwa oza siku hizi.
Na saa hii ukinipata ile mng'aro alikuwa ananibaia high heel nagonganga, wacha tunatesa.
Unatesa. Tu mwanaume tunakukatianga.
Lakini sitaki mambo yao saa hii sina.
Au katia, wanakukatia?
Mpaka na gari sasa hii mtoto wa mosiria kuja nawaambiria rapid, mkiona mtu amelewa huko leta rapid.
No, mlete rapid. Wasaidie wewe. Unawaambia hutaki vako yao. Na huyu alikuwa champe, imagine.
Just imagine.
Mother Njoki alikuwa street family.
Yeah.
But God amempea second chance na Mware God amempea second chance.
Sana. Na kazi sasa ni kuchapa kazi. Sipendi mchezo na kazi, nataka nione sasa huku nimekuja ni nini nitakuwa nashikilia.
Yeah. Yeah.
Yeah. Sasa kila kitu ikuwe mzuri na director pale huko ujaribu kutuangalia mzuri ndio niinuke hapo pengine ni.
Asanteni sana. Yeah. Yeah, wewe tutakutafutia family planning kwanza.
Asante.
Hiyo ndio naona kwa sababu wewe unakaa wewe.
Na iko baba, iko niko nitawekwa, niliambiwa nitapelekwa.
Uende uwekewe. Tukupeleka tukuweka kwa sababu hapa kwa askari na venye umekula hivi.
Nikwambia na kanyanga tu kanyanga.
Imagine huyo alikuwa champia mngemtamani kumkaribia hivi.
Amngemtamani. Na saa hii sana hata gari wananisimamishia.
Lakini saa hizi tu mwanaume tunamkatamani.
Nilistuka hapa nikienda Githurai kununua neti.
Wanamkatia.
Nilienda kununua neti.
Na hiyo time ukiwa kwa street wangekusimamia wakuite.
Wangenisimamisha Mungu mmoja. Na saa hii ndio hao. Mpaka mawararo wananiambia, mtoto wa mosiria simama, na nawaonyesha mgongo. Naenda kwa sababu nikiingia hiyo gari sijui huyo mtu ako aje. Ya, na hajaongea na baba, ja yuko
Mrembo umetulia.
Unaweza enda huko upate umekosewa. Sawa. Nila nataka kufotoria na mother day.
Sawa. Unatumiwa na ile yangu.
Tapitia wapi yenye iko clear? Sawa. Hebu.
Baba, kazi yako.
So hiyo namba nimewapinia hapo. Kama uko na kitu unaweza taka kudonatea Mware, anything ama Mother Njoki ama manguo.
Ama mimi bado msupport aweze Mungu moja inone kabisa.
Kama unaona hii mwili
Na nguo zikuje kukuja.
wakusupport.
Mkimtumia kenye mtamtumia kinatufikianga. Akurangi ama familia yake.
Hawa ni watu wangu. Hawa ni watu wangu. Nataka tu msupport na Mware hapa.
Sasa ni sisi. Yeah. Na Mungu ambariki sana.
Na kina mama ambao mnanitizama hapa, mimi ni patron wenu, lazima niwashikilie.
Mpaka majuu. Najua mlikuwa mnanifuata hata watu wako majuu, wazungu, tulikuwa tunaona na tumiwa message zanyu.
Unaona siku hizi vile hako. Unajua kudance?
Si ndio? Sana.
Unaziendanga?
Kwanza nataka ni buy sasa nikipata yenye nitapatiwa ni director, ni buy kiufa, ka TV na kiti ile Yeah.
Kwanza kama unauza TV, ngoja niambie mtu hapa. Kama unauza TV, unauza ufa na unataka nikuje nikufanyie free advertisement ya duka yako na Mother Njoki, nitakuja umpatie free hizo vitu, mimi nikufanyie free advertisement, watu wakuja kupromote.
Mungu moja. Yeah. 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 Niko na nyumba saa hii.
So Mother ako na nyumba, ile kitu ana ni TV na ufa, na tutakuja na kakiti.
Yeah. Na kiti.
Na simu tunataka tumuupgrade kuwe na simu nzuri ingie online.
Ukiwa unauza makabat, mimi baba anaweza nishika tukuje tupro kazi yako na bado nipe gift.
Tu promote alafu yes, unaona venye msichana yako alikuwa kwa street cha mbele, lakini sasa hizi
Na niko na experience mingi, unaweza unatuita, tunaokolea hiyo duka yako, tunaweza kuongea, inainuka.
tunainua.
Makastoma unakuja kukuja.
Na sasa wewe ndio utakuwa na mentor mware, sababu wewe ndio unaelewa street.
Yeah. Nitakuwa namshikilia sana wakati yenye niko kazi.
Mware, unataka kuniambia nini kabla uingie kwa nyumba?
Nitasema tu asante, tuko pamoja.
Ongea kwa sauti, eh?
Watu na watu kutana, milima ndio ikutanange, ne tutakutana tu.
Si at least leo umefeel uko fiti.
Nimefeel poa.
Na at least umefeel society na kuappreciate.
Iko poa kabisa.
Ni njaa ama ni kuchoka?
Kutembea. Na naona nilikuwa nimetoka hosi.
So unaona wewe umetembea sasa, ukitembea hivi tumekupeleka ukafanya makeup na ukaenda salon. Hebu onyeshe vidole.
Maisha.
Maisha.
Na kiatu mpya ya duka kwanza. Baba mara ya kwanza anakuingizanga duka, anakupeleka tena duka, anakutumania mdungo, mtu aikuangalia hivi sema ule mtu wa mosiria ukicheza na yeye baba yako ule.
Huyu naye yaani amini mahali alitoka ni Mungu.
Ni Mungu. Mimi nilikuwa wa kuenda, yeah.
Mother wewe unaenda far. Mother wewe unaenda far.
Nilikuwa wa kukufa guy, ni Mungu aliniokolea akanitumia malaika.
Na yeye Masi unaenda far. Nyinyi ni God. Unaona ile star iko huko juu? Star yenu itang'aa kama ile iko star kwa nini? Kwa sky.
Amen.
Na God,
Amen baba.
Hapo kwa jicho kuchoma.
God atawa bless.
Utanitumia mtu anitoe.
Jicho yako inafaa iangaliwe, nitakupeleka uangaliwe hospitali ya macho, sawa? Nitakupeleka hapo iangaliwe. Mahali uligongwa kwa street. Aligongwa kwa street macho, so utampeleka angaliwe asaidiwe. Mami, nitatembea na wewe hii safari.
Nitoe
Sawa?
Na sasa nikuulize,
tutatembea.
Sawa.
unaweza urudi na hiyo maisha tena ukitoka hapa? Unaweza ujisimamishe mzuri, hauwezi aibisha baba, si ndio?
Siwezi mwaibisha.
Amen. Sasa tusimame hivyo hivyo.
Sasa.
Yeah.
Sawa.
Haya.
Nenda Karimi, wewe mpeleka apumzike. Na dishi kama kuna dishi. Sasa nibaki na Mother Njoki huyu, unajua si patient. Mother Njoki ndio huyu.
Mimi ni rafiki wa karibu sana.
Huyu ni rafiki wa karibu wa Mother Karimi.
Karibu sana.
Sababu alikuwa sisi tusimame wapi pale kwa ile nini?
Yeah.
Wewe, napigia wapi? Ndio Mother hapa.
Shikie.
Kwenda huko.
Unaweza enda hapo nishikie.
Uweka kwa mfuko.
Hapa.
Kuja kuja kiasi.
Chura moja.
Haya.
Tuna moja.
Siwataki hapo sasa nishike
Ni furaha sana.
Ni uchungu sana. Songa hivi kidogo.
Mimi nitasema saa hii ni furaha sana.
Ni furaha sana.
Baba aliniokolea nikafika hivyo niko.
Sawa, nenda tupige picha sisi tuondoke.
Yeah.
kidogo.
Umeseti?
Seti lakini
This is mother.
Asante sana. Na Rudishianga shukrani sana mahali umenitoka.
Sawa. Wewe utaenda far. Ambia watu kitu hapo.
Nawakaribisha sana muweze kutushikilia mkono tuweze kuinuka hapo tumebakisha. Mungu ameng'eng'ana na mimi mpaka Mosiria amempatia nguvu ya kuweza kutusimamisha hivi tuko. Kwa hivyo nawaomba wananchi muweze kumshikilia mkono ndio aweze kutuinua hapo tumebakisha.
Yes, ni Mother Njoki amesema ni uchungu sana. Wewe unasema ni furaha sana.
Ni uchungu sana. No, sasa nitasema ni furaha sana venye nimeokolewa sana.
Ni uchungu sana.
Ni furaha sana.
Mimi nasema ni uchungu sana. Wewe ni furaha sana. Umetoka kwa Admanga, kwa street.
Nimetoka mbali kwa street chokora pipa just ni mtu ni furaha sana.
Ulikuwa unaitwa chokora. Ulikuwa unaitwa chokora pipa. Saa hizi wewe ni working class. Madam Lady, boss lady, mrembo. Alikuwa hana tumeno, wacha nionyeshe.
Sasa niko na kila kitu.
Huyo alikuwa ni champe. Wewe ulikuwa ni champe, lakini saa hii
Mungu mmoja. Na hii ilikuwa ya kuenda hii. Sema ni Mungu alinitumia mtu.
hata tu mwanaume tunakusimamisha kwa barabara.
Nakwambia wakiniuliza unakaa wapi?
Wakati huo ange kutamani.
Nawaambia Rapid. Mkipata mtu mlevi na hapo Rapid.
Ndio huyu.
Yeah. Mungu moja.
Hebu nione
Baba ubarikiwe sana.
Hebu nione
Wanataka.
So, huyu ni yule msichana wetu mwenye kutoka kwenye street.
Haleluya.
Ndio ametransform.
Ni Mungu huyo.
Nimekuja kuona baba.
Sasa nilikuwa napelekwa kwa watoto nikiwa nimevaa decent.
Ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu.
Yeah. Sasa unaona hata hizo nguo zinanikataa.
Huyu naye ni hii ni miracle ya Mungu, sio mimi.
Sasa wenye mnatutazama hapo, jueni kuna Mungu.
Kama uko na nguo na unataka kupromote Mother Njoki, manzie namba iko hapo kwa profile, reach out na Mother atamfungulia account yake ya TikTok na yeye aanze kugrow, aweze ku reach out na watu waambie mtap tap.
Yeah. Asante. Yeah.
Watap tap.
Namtambua sana ukiguza huyo ni kama umeniguza.
Kwanza nitampatia ile account yangu ile ndogo ni change niweke Mother Njoki wa Mosiria.
Yeah, Mother Njoki Mosiria.
Sawa. All the best. Sasa ku nini? Hiyo swala, ambia swala nitaniambia.
Yeah.
Anything. Unaweza naitwa Nyarangi, the dancer, the designer.
Designer alipwe.
Yeah. So yes, kwa wale ambao mnanitizama, yes, kwa wale ambao mnanitizama, acha niweke vizuri. Kwa wale ambao mnanitizama, nimetembelea yule dada ambaye niliweza kumtoa kwenye streets na anaendelea na matibabu. Na watu kuwa kwa streets si kupenda kwao, watu wako na mashida. Maddox ashaingia ndani. Maddox ashaingia ndani, hatuwezi mleta saa hii. Maddox ako kwa rehab, ashaingia kwa kitanda bana. Hatuwezi amsha mtu mwenye already ashaingia huko ndani wana watch. So siku yake nitawaonyesha, wacha endelee na matibabu. So nataka kuambia hivi, mkiona watu kwa street msiwaignore, wasalimie, wajulie hali, angalia vile tunaweza wasaidia. Na pia hiyo namba nimeweka hapo, if you want to support Mware, support Maddox, support hawa kwa kuwanunulia nguo, kuwaletea donation, that number is there, you can do it. Nataka niwaambie kwamba wataenda far. Nataka kuambia kwamba hata wewe kama uko na shida ya mgonjwa wako, reach out any rehabilitation center, be it Labid, be it any other rehabilitation center, leta mtu wenu asaidiwe. Wale wako addiction, madawa, hizo shida zote. Nikimalizia, nataka kuambia kwamba kila mmoja Mungu anajua safari yake. Wale ambao wanauliza Mosiria kazi yake ni gani? Kazi yangu ni kufanya kazi yote. Hiyo ndio kazi yangu. Kazi yangu ni kufanya kazi yote. Na mimi nawapenda sana. Mwingie hapo live, nataka kuenda hii live, chukua hiyo namba ya simu na mwingie hapo kwa wall yangu, nimepost video ya huyu dada. Asante sana, thank you so much. Wacha ni end the live.